Madiwani ni wasimamizi wa shughuli za maendeleo katika halmashauri kote nchini. Je, ni lini maslahi yao yataboreshwa ili yalingane na kazi wanazozifanya? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na linatolewa majibu na Naibu Waziri Afya.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Modestus Dickson Kilufi, mbunge wa Mbarali, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ilivyo kwenye katiba ya mwaka 1977 ibara ya 146 na sheria za serikali za mitaa sura 287 mamlaka za wilaya na sura 288 mamlaka za miji zinaeleza kazi na wajibu wa halmashauri. Majukumu na kazi za halmashauri ni pamoja na kudumisha na kuendeleza amani, usalama na utawala bora, kusukuma maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika mamlaka ya eneo lake. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa madiwani ni wasimamizi wa shughuli zote za halmashauri. Serikali kwa kutambua hili imekuwa makini muda wote kuhakikisha inaimarisha maslahi ya madiwani ili waweze kumudu kazi zao za kuwaletea maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu na uzito wa majukumu ya waheshimiwa madiwani, serikali katika mwaka 2014 iliongeza posho ya madiwani kutoka shilingi 250,000 hadi shilingi 350,000 kwa mwezi kuanzia Julai 2014 kupitia waraka wa serikali kumbu namba CCB .215.443.01.50 wa tarehe 23 mwezi wa 12 2014. Hivi sasa waheshimiwa madiwani wa halmashauri zote nchini ikiwemo halmashauri ya wilaya Mbarali wanalipwa kiasi hicho cha posho ya mwezi. Aidha, mwenyekiti wa halmashauri analipwa kiasi cha shilingi 300,000 kama posho ya madaraka na waheshimiwa wenyeviti wa kamati za kudumu wanalipwa shilingi 80,000 kama posho ya madaraka.
Mheshimiwa Mwambalaswa, maswali ya nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi hii pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali madogo mawili ya nyongeza. Tunapoongelea maslahi ya waheshimiwa madiwani ni sio posho tu ambayo wanapata, lakini pamoja na vitendea kazi. Kuna madiwani wengine ambao kata zao wanakofanya kazi ukubwa wa kata hizo sawa sawa na wilaya zingine hapa nchini. Je, ni lini serikali sasa itafikiria kuwapa vitendea kazi kama pikipiki kwa mkopo? La kwanza hilo. La pili, Mheshimiwa Spika, sasa hivi madiwani wamefikia mwisho wa kipindi chao kama bunge la jamhuri hili ambalo nalo limefikia mwisho wa kipindi chake. Lakini haijajulikana ni lini hawa madiwani watapewa, ni lini mabaraza yatavunjwa na madiwani kupewa kinua mgongo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mwambalaswa kama ifuatavyo. Swala zima la vitendea kazi kuhusu mikopo, na napenda nitoe maelekezo kwa nchi nzima, wakurugenzi wote wasimamie swala hili, pamoja na kwamba tumefikia mwisho wa awamu hii ya uongozi, lakini kikubwa cha msingi halmashauri nyingi zimeweza kuwakopesha waheshimiwa madiwani kupitia katika posho wanazopata zile za mwezi pamoja na za vikao. Halmashauri nyingi wameweza kufanya hivyo na waheshimiwa wengi madiwani wameweza kukopa pikipiki kama nyenzo ya kuwasaidia kazi. Kwa hiyo serikali iko tayari kupitia utaratibu huu ambao ni wa kisheria, ili mradi wasikatwe alafu akabaki na mshahara chini ya theluthi moja kama sheria inavyoelekeza. Sehemu ya pili kuhusu mafao ya mwisho ya waheshimiwa madiwani. Serikali muda wote tutatoa mwongozo kwenda katika halmashauri zote na ratiba ya kuvunja mabaraza. Kila halmashauri imepanga ratiba yake mwanzoni mwa mwezi huu ili kuweza kufika ukomo wa uongozi wao. Kwa hiyo wakurugenzi, naomba mfuatilie kwa karibu makao makuu. Maandalizi tumeshakamilisha na muda wote barua zitakuja kuwapeni maelekezo juu ya mwongozo namna ya kulipa mafao haya mwisho.
Mheshimiwa.